Karibu tena katika hii chaneli yetu. Kama hii ni mara yako ya kwanza unakutana na video za chaneli hii, hakikisha umebonyeza hiyo hapo alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii. Baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo alama ya kengele hapo pembeni yake, kisha uendelee kwa kulike na kucomment. Siku ya leo naenda kukuelekeza namna gani kama mtu amekutumia message za WhatsApp na baada ya kuzifungua unakuta tayari huyo mtu ameshazifuta hizo message, kwa namna gani ya kuweza kuzisoma. Siku ya leo ndo naenda kukuelekeza hicho kitu. Baada ya kuziona hizo SMS, wewe mwenyewe ndo utachagua kwamba umjibu au usimjibu huyo mtu ambaye amezituma hizo SMS afu akazifuta. Siku ya leo ndo tunaenda kuangalia namna gani sasa ya kuziona hizo SMS zinakuwa ziko sehemu gani katika simu yako. Okay, tuanze. Utaenda katika file la setting. Baada ya kuingia setting, utaenda kwenye search, utaandika history. Unaona kwenye history hapo, ukishaandika itafunguka. Unaona ikishafunguka utakuja hii sehemu ambayo imeandikwa notification history. Baada hapo utaenda notification tena history, hapo utahakikisha wewe umeiwasha kwanza notification history. Baada ya hapo utashuka chini, utaenda sehemu imeandikwa WhatsApp. Kama unatumia WhatsApp Business au WhatsApp Messenger, utaziona hapo SMS zako zote zile za WhatsApp ambazo watu wanakuwa wamekutumia kwenye simu yako. Unaona? Baada ya kuziona kama hivyo, ndo utaangalia ni ipi unaweza kuinani. Ukishindwa kuiona utaingia Play Store. After Play Store utaenda uta search, kuna application inaitwa Note Save. Unaona kwamba ni inakuwa ime note zile notification zote inakuwa imezisave. Baada ya hapo uta install. Unaona? Ukisha install utaisubiria ifunguke. Unaona? Baada ya hapo unaisubiria kwanza. Okay. Ikishafunguka kama hapo sasa unaweza ukai open. After open utafata kuna settings zinakuwepo hapo. Baada ya hapo basi unakuwa umemaliza, unaona zile message ambazo watu wanakuwa wamekutumia na haujaziona. Sasa kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe. Wajanja wote ambao wanapenda kujua vitu, unaona, vitu vipya kuhusiana na teknolojia tayari wamesha subscribe katika channel hii. Kwa sijui wewe unasubiria nini, ila hakikisha umesubscribe katika channel hii. Bye bye, tukutane katika video zingine.